Kwa wilaya Kiteto, Mbaraka Batenga amesema hayo wakati akizindua mashindano ya Polisi Jamii Cup yanayofanyika mjini Kibaya, mashindano ambayo yamejumuisha timu 18 kutoka katika maeneo tofauti hapa Kiteto.
Maanake ni kwamba mtu akikaa hana shughuli, hana hili wala lile, atakalofikiria hapa analijua yeye. Lakini ukiwa na shughuli za kufanya, huwezi kufikiria ile fikra ambazo ni fikra hasi.
Batenga amesema kwa sasa michezo inalipa na kuwataka vijana kuchangamkia fursa hiyo, kwani hakuna asiyejua kinachoendelea kuhusu nyongeza ya mishahara kwa baadhi ya wachezaji wa Tanzania.
Siku zote nyie liangalieni hivyo kwamba sisi maskini tunakusanyika kuja kuangalia matajiri wanacheza, lakini mchezo, yani mchezo, neno mchezo, lakini linamlipa mtu. Ninyi wenyewe kama mashabiki mnajua kwa kiwango gani watu wanalipwa huko.
Awali, katibu wa chama cha mpira wa miguu KDFA Elias Chilongani alimweleza mkuu huyo wilaya Kiteto kuwa chama hicho kinakabiliwa na changamoto nyingi, hali inayofanya washindwe kuendesha michezo.
Kama leo tunacheza mashindano haya ya polisi jamii, lakini tuna changamoto kubwa sana ya nyavu kwenye wilaya yetu, ambapo kiasi tungepata shilingi 300,000 tungekuwa tupata nyavu ambazo ni nzuri, tungeweza kutumia wakati wote. Leo hapa kuna changamoto kweli kweli kwa marefa wangu, kwa sababu anaweza akapiga shuti kubwa, refa yuko mbali, alafu yule aliyepiga akashangilia, kumbe mpira haujaingia.
Mkuu wa jeshi la polisi Kiteto SSP Paul Mashimbi amemweleza mkuu huyo wa wilaya Kiteto kuwa katika mashindano hayo jumla ya timu 18 zinashiriki.
Lengo mahususi la mashindano haya ni kutoa elimu kwa jamii na kwa vijana kwamba uhalifu haulipi, lakini ni kuwaomba waunganishe nguvu pamoja na jeshi la polisi katika kupambana na uhalifu kwa ujumla.
Kwa upande wake Juma Nyeresa, huyu ni mjumbe wa chama cha mpira wa miguu Kiteto, hapa anapongeza jeshi la polisi Kiteto kwa kuanzisha mashindano hayo.
Lakini pili ni kusaidia kupunguza vile vitendo viovu ambavyo vinaweza vikafanywa na vijana, hasa wanapokuwa wako idle, yani wanapokuwa wako jobless kule mtaani, wanaweza kufanya matendo. Kwa mfano kuna wizi, kuna uporaji, kuna biashara za madawa kulevya kama bangi na mirungi.
Muda mwingi sana hatupati ligi hapa Kiteto, tunakaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mashindano ya polisi jamii yalivyokuwa yamekuja, sisi kwanza kama wachezaji tunafurahi.
Michezo na burudani kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Mimi ni Mohamed Chumvi.